Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oh yes sir, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV. Kama ambavyo ipo kawaida, niko hapa kukusanua issue zote ambazo zinahusiana na entertainment na vitu kama hivyo hapo, au sio bana? Leo nataka nikujulishe issue moja ambayo imetokea kule USA America, yani nazungumzia Marekani. Tunafahamu kwamba way back kwenye tuzo za Oscar kama sijakosea, mchekeshaji Chris Rock aliweza kupigwa kibao na mwigizaji wa filamu kutoka nchini Marekani, hapa namzungumzia Will Smith, kitu ambacho kiliweza kushtua hisia za watu wengi mpaka kupelekea Will Smith kupoteza mikataba mbalimbali, lakini pia kufungiwa kuto kushiriki kwenye tuzo za Oscar kwa zaidi ya miaka 10. Hivi ndivyo vitu ambavyo viliweza kuhappen. Sasa bana, kupitia sakata hilo hilo la Will Smith pamoja na Chris Rock, licha ya kwamba mzee baba Will Smith aliomba msamaha, lakini pia mpaka this time bana, tokea mwigizaji na mchekeshaji wa stand up comedy kutokea huko nchini Marekani Chris Rock kufanyiwa tukio hilo, ameweza kujitokeza mara moja peke yake, lakini pia hajazungumza kitu chochote, licha ya kwamba watu wengi sana walikuwa wanasubiria huenda angejibu vitu ambavyo Will Smith amefanya na vitu kama hivyo hapa ayo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mzee baba August Alsina, hivi karibuni aliweza kuhusishwa kwamba angeandika kitabu ambacho kingeweza kueleza jinsi ambavyo alikuwa kwenye mahusiano na mke wa Will Smith ambaye ni Jada Pinkett. Tunafahamu hilo, si ndio bana? Sasa licha ya kuhusishwa na tuhuma hizo, mzee baba August Alsina amejitokeza na kukanusha tuhuma hizo. Amesema yeye hawezi kuandika kitabu ambacho kinahusu mahusiano yake na mke wa Will Smith wa sasa, kwa sababu way back ya kipindi anaingia kwenye mahusiano na Will na August Alsina walikuwa wametengana kidogo na mume wake Will Smith, hivyo ikamlazimu mke wake Jada Pinkett kuweza kuingia kwenye mahusiano na August Alsina. Sasa August Alsina bana, tunafahamu ni msanii ambaye anaimba vizuri na anafanya kazi zake bora zaidi. Nadhani kama kwa wale ambao wanamfuatilia wanaweza kumtambua jinsi gani ambavyo alivyo hodari wa kuimba bwana huyu hapa August Alsina. Sasa leo amejitokeza na kukanusha kwamba yeye hawezi kutengeneza, kwa sababu wengi walijua kwamba angetengeneza, lakini pia walimuhusisha kwamba anataka kutengeneza ili kuweza kujipigia pesa. Sasa yeye amejitokeza na kusema kwamba yeye ana Mungu ambaye anamwamini na anampatia pesa za kutosha na ana kila kitu ambacho anakihitaji, hivyo hawezi kufanya kitu cha kipumbavu ama hawezi kufanya kitu cha kijinga cha namna hiyo ambacho huenda kingepelekea udhalilishaji na vitu kama hizo hapo. Yeye amesema hawezi kuandika kitabu hicho na habari zote ambazo zinaenea ameomba mashabiki zake waziweze kuzipuuza, hivyo waweze kumsupport tu kutokana na kazi yake ya muziki anayoifanya. August Alsina amepata mafanikio makubwa sana kwenye muziki, ameshapewa collaboration na wasanii wakubwa kama DJ Khaled, ameweza kupewa pia collaboration na Rick Ross, ameweza pia kupewa collaboration na mzee baba Chris Brown mwenyewe kwenye baadhi ya ngoma. Licha ya yeye kupewa collaboration kama hizo, lakini pia yeye mwenyewe ana ngoma kali ambazo zinaitwa No Love, Temptation na sorry, ana ngoma ambayo inaitwa Testimony na sio Temptation. So ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kumtambulisha vizuri za sana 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 August Alsina, lakini baada ya hapo aliendelea kuachia mikwaju mikali kama ile ambayo ameshirikiana na Rick Ross, kama ile ambayo alipewa collaboration na DJ Khaled. Kama umeweza kupata time ya kuisikiliza, ni bonge moja la ngoma, so pia ni bonge moja la msanii, hivyo ameamua kukanusha hizo tetesi ambazo zilikuwa zinavuma dhidi yake kwamba huenda angetengeneza kitabu ambacho kingehusisha mahusiano yake ya kimapenzi na mwanadada Jada Pinkett Smith ambaye ni mke wa Will Smith, ambaye hivi karibuni mume wake bana ameingia kwenye matatizo makubwa ya kuweza kumpiga kibao Chris Rock, hivyo imempelekea kupoteza mikataba mingi. Licha ya kwamba ameweza kupoteza mikataba mingi bana, tunafahamu kwamba Will Smith alikuwa ameandika kitabu ambacho kilihusu maisha yake, lakini baada ya kufanya tukio lile, kitu cha kushangaza ni kwamba kitabu kile mauzo yaliongezeka maradufu zaidi ambavyo ilikuwa awali, yani mwenendo wa mauzo uliongezeka tofauti na ambavyo ilikuwa awali. Kilikuwa kinatoka kwa taratibu, lakini baada ya mzee baba kufanya tukio lile mauzo yakaongezeka na thamani ikapanda na kikaingia kwenye vitabu vitano bora duniani ambavyo vimeuza Nakala nyingi zaidi kwa muda mfupi. So unaona nini? Tuandikie kwa nini watu wa Ulaya bana wakifanya tukio vitu vingi sana ambavyo wamefanya huwa vinapanda thamani, na huenda ikatokea kupanda kwa thamani, lakini pia huenda ikatokea kushuka kwa thamani. So ina depend. Tuliona kwamba Cristiano Ronaldo aliweza kutoa chupa ya Coca-Cola kama sikosei hivi. So baadaye tunafahamu kwamba mauzo kwenye Coca-Cola yalipungua, lakini pia kwa mzee baba Paul Pogba tunafahamu pia alitoa chupa ya Heineken. Tunafahamu pia mauzo ya Heineken jinsi ambavyo yalivyoweza kuongezeka maradufu. So tuandikie kwenye comment hapo chini nini ambacho unakiona kwenye hivi vitu ambavyo vinaweza kutokea kwa wenzetu. Je, vinakuza brand ama vinabomoa kabisa? Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.